Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Salma Paulo, natokea Mbagala.
Ndio.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na tumbo la period miaka 10.
Miaka 10 period inakusumbua.
Ndiyo. Ndiyo.
Aha.
Baada ya hapo nimeenda hospitali sijapata mafanikio.
Ndio.
Nimeenda kwa wataalamu wa kienyeji lakini sikupata mafanikio yote.
Miaka 10 inakusumbuaje period?
Ilikuwa yani inaniuma sana, muda mwingine tumbo linanivimba yani kama vile nina mimba.
Kama na mimba.
Ndiyo.
Wataalamu wakasemaje?
Wakaniambia na mapepo.
Wataalamu.
Ndiyo.
Sasa wanakuambia na mapepo afu hayatoi.
Hamna, hata hivyo nilishajaribu lakini ikashindikana.
Ikashindikana kwa waganga.
Ndiyo.
Haya, tuambie.
Baada ya hapo ilikuwa mwezi wa pili tarehe 23 kwenye kukomboa familia.
Haya. Haya.
Ulivyokuwa unaelekeza kwamba shika sehemu ambayo unayoumwa, mimi nilichukua maji nikanywa, mengine nikapakaa.
Ndiyo. Haya.
Baada ya hapo nilipushi panya kupitia haja ndogo, panya.
Ulipush panya kupitia haja ndogo.
Ndiyo. Ndiyo.
Huyo ni panya.
Ndiyo.
Alitoka na damu.
Ndiyo.
Watu wa Mungu mnaweza kuona.
People of God, you can see that
Alikuwa mzima.
Alikuwa mzima.
the rat was alive.
Pale ni panya amechanganyikana na damu. Na kile
It is
Ndiyo, kwenye ndoo.
kingine kule pembeni ni nini?
a rat mixing with
Ni ndoo.
Ni
Ni ndoo, yani ni panya.
blood.
panya na damu.
A rat with blood, urine.
Kuna kitu fulani naona pale pembeni.
Kia.
Ni mkia. Mkia mrefu vile.
Ndiyo.
Alikuwa na mkia mrefu.
Ndiyo.
Pigia Yesu makofi mazuri. Huyo ni panya kutoka ndani ya mwili wa mtu.
That is the rat out of somebody's body.
Kazi za giza zimeharibiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Works of darkness are destroyed in the name of Jesus Christ.
Umeteseka miaka 10.
Miaka 10.
Imetokea lini?
Ilikuwa mwezi wa pili mwaka huu, Mbagala.
Mwezi wa pili. Wewe unatoka wapi? Mbagala.
Ndiyo.
Kwa hiyo ulikuja pata muda wa kuja kushuhudia.
Ndiyo.
Ulikuwa unaogopa?
Nilikuwa naogopa.
Ha?
Ndiyo, nilikuwa naogopa.
Haya, njoo hapa. Pigia Yesu makofi mazuri. Na wewe unafunguliwa popote ulipo leo in Jesus name.
You too, you're delivered today in the name of Jesus Christ wherever you are.
Unajua linapokutokea jambo kama hili unawaza mara mbili.
You know, when something like this happens to you, you think twice.
Ndio ujue kuna wengi yanatokea mambo ya ajabu, wanaogopa hata kushuhudia.
Know that many things, strange things are happening. They are even afraid of testifying.
Ukiona mtu mpaka anashuhudia, jua Mungu amemtendea na ameshindwa kunyamaza.
When you see somebody is testifying, know that God have done to them, and they could not even keep calm.
Binti, umefurahi? Mwezi wa pili ametoka.
Ndiyo, mwezi wa pili.
Tangu mwezi wa pili umeishaingia period.
Ndiyo, nimeingia, niko vizuri.
Imekuwaje?
Niko vizuri.
Hakuna tatizo.
Ndiyo.
Pigieni Yesu makofi mazuri. Nani amekuponya?
Yesu.
Yesu. Ninaachilia baraka juu yako na juu ya mchumba wako. Utaolewa naye. Baraka ziko juu yako Jesus name. Kazi za giza zimeharibiwa. Out. Out. Unafanya nini? Mnafanya nini?
Mke wetu huyu bana.
Mke wenu tangu lini?
Mke wetu.
Nyie ndio mliweka panya.
Yaani nasema niachieni,
Nyie ndio mliweka panya kwenye tumbo.
niachieni.
Leo mnaharibiwa.
Hatutaki.
Leo mnaharibiwa, mmechelewa.
Hatutaki.
Kwa nini?
Hatutaki mke wetu.
Mlikuwa mnataka mfanye nini?
Washafunga kizazi, hatutaki aolewe huyu.
Hamtaki aolewe?
Hatutaki. Hatutaki.
Mmechelewa sasa.
Hatutaki.
Mnaharibiwa. 1, 2, 3.